So leo nataka niwaoneshe jinsi ya kupiga picha kwa ajili ya Airbnb yako. So nataka tu ni search randomly. So kwa mfano kuna huyu anaitwa Hema Homes. This house is hosted by Grace. So naangalia hapa nyumba yake ni nzuri na picha zake basically zinaongea na mimi. Ninaposema picha zinaongea na mimi, nazungumza kwamba ukiangalia picha unaona kabisa picha inakukaribisha. Kwa mfano picha ya kwanza kabisa ambayo ndio cover photo yake. Ukiangalia hapa kwenye meza nyeupe utaona kuna wine bottle ameiweka hapo kwa ajili ya inanisubiria mimi ambaye ninataka ni book nyumba yake, na nitaweza kuinywa pale ambapo nitakuwa nimeingia, maanake ni kama ya kunikaribisha. Ukiangalia next utaona picha yake ya pili, ameweka picha kwanza mezani kuna hiyo wanaita nani za Kimasai, vitambaa vya Kimasai, mashuka ya Kimasai yako ya aina mbili. Kuna hii meza ya kwanza na kuna hii meza ya pili. Alafu utaona pia kwamba viti yani kama viko vinaruhusu mtu kuja kukaa kwa ajili ya kuja, yani kama vinamkaribisha, yani viti havijabanana na hizo meza, kwa hiyo amevivuta kama vile mtu anataka kukaa. Kwa hiyo viti vinanikaribisha, lakini haya mashuka ya Kimasai kuna kitu kimoja ambacho wageni wengi sana especially ambao ni wazungu, na wengi ndio watumiaji wa Airbnb, wanapokuja huku Afrika wana imagine kama mazingira ya kama ya jungle, African life, yani kama wildlife na vitu kama hivyo. So hii inaenda sambamba sana na mapenzi yao na Wamasai. Wanapenda sana Wamasai pamoja na watu ambao ni Rastafarians, kwa sababu kwenye Hollywood, kwenye theaters huko, this is what they've been fed kuhusu Africa. So take advantage of this by making sure kwamba meza zako zinakuwa zina meza ya dining au meza za nje zinakuwa zina picha ya Kimasai, and if that photo can be one of the top 3 photos za kuonekana kwenye Airbnb yako, that should be it. It should either be the cover photo au the first 3 to 5 photos. It should have hiyo shuka la Kimasai au wall art ambayo inakuwa ni ile ya vimkeka vimefumwa fumwa, yani kama vile baskets fulani vya kama vya Rwanda vile vinakuwa vimebandikwa bandikwa ukutani vya circle kwa ajili ya urembo. And you can see also the garden place is green and it's nice. And also you can see hii meza ameifanya setup, ameweka tables hapo, hizi glass sahani pamoja na cups, na hiyo ni kettle ya chai. Ameweka picha nyingine hapo ya hiyo chimney. Alafu pia hapa ametumia akili sana. Kwanza ameweka picha ya t-shirt yake kwa nyuma, ameweka contact zake za Instagram pamoja na contact zake za kumpigia simu just in case you want to do business with them off the platform. Lakini pia hawa guests wake amewaonyesha kuonyesha kwamba kuna watu who actually come to this place and they enjoy it. So inakupa picha kwamba okay, unajua binadamu tuna kile kitu fulani cha kusema kwamba unaamini kwa sababu watu wengine wamekifanya au watu wengine wameweza go through it. So unaweza kuona kabisa kuna watu wengine ambao wako pale. So this inakupa moyo wa kusema kwamba this is a nice place sababu other people have actually been there. So weka uhai kwenye sehemu yako. Amejaribu kutengeneza pia sehemu ya garden ambayo ni kama walkway. Inakupa this vibes ya like a secret place, like something I want to explore, like ile Alice in Wonderland or something. So the pictures should speak to you. Something else which is like a top top for this place, amejaribu kudisplay a coffee pamoja na tea biscuits, pamoja na wine ambayo utaipata ukija pale kwake. It means this is like a silent thing talking to you, telling you that this is what you'll get when you come here, even though anawezekana hajaziandika kwenye description yake. Again pia amejaribu kupiga picha ya other things ambavyo viko pale kwenye jiko lake. Kuna tea, kuna cinnamon pamoja na kuna sugar kwenye cups hizo ya TCS. And then pia jikoni kwake, some of the people pia wakati wanapiga picha hii stove angeweza hata kuiwasha kabisa ili uone inawaka. Na kettle iko kwenye nani, kwenye electric hapo kwa ajili inaweza ikawashwa anytime it's working, na unaweza kuona kuna hizo sabuni ziko hapo pembeni. And pia amejaribu kufungua kuchukua angle ya kwanza, unaweza kuona dirisha lake na dirisha amelifungua ili uweze kuona the view na pia uweze kuona curtain nyingine ya net kwa ndani, kuweza kuona kwamba the place is actually private. Na pia amejaribu kupiga picha hii statement piece ambayo ni the lamp, which is very artistic from my side. Amejaribu kuchukua pia angle nyingine ya pili kuonyesha kwamba this room actually has two windows, na unaweza ukaona the other side of this other window ina view ya the garden au the green space.
Kuna other artistic things amevichukua. Kwa mfano hapa ni bafuni, amepiga picha hii flower na garden, and then unaweza kuona sabuni na fresh towels ziko hapo eneo pia la bafuni. Bafuni pia amepiga picha sink lake la kunawa mikono, japokuwa amelipiga half, and which I would have advised them wangeweza kupiga picha the whole of the sink, lakini pia unaweza kuona the toilet seat, unaweza kuiona hapo imefunguliwa na iko ready for you. Only one thing I noticed about the bathroom, hajapiga picha shower, ambayo ingebidi apige picha shower ikiwa imefunguliwa kwa ajili ya kukuonesha wewe kwamba the shower is actually working na it's actually inviting you kwamba karibu uje uoge. The laundry area, I usually tell all my clients kwamba the top three things which you should never, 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 ever not take a picture of is one, ukiachana na vitu vingine vyote ambavyo usually watu wengi wanakumbuka kuvichukua kama kitanda, kama sijui jiko, lakini people forget to take pictures of one, the laundry; two, the coffee maker or the coffee area au the coffee station; three, the workstation ambayo inakuwa inaonyesha internet pamoja na your ergonomic chair, kiti ambacho ni cha kiofisi pamoja na meza kwa ajili ya kufanya kazi. So never ever forget to take pictures of those three things. Something else ni amejaribu kupiga picha pia wall art zake pamoja na haya maneno ya inspiration, and pia amejaribu ku exaggerate the candlelight dinner, inakuwa ina glasses mbili hapo za wine pamoja na hiyo wine bottle ambayo inakukaribisha wewe, pamoja na hiyo unaweza kuona hapo kuna huo mtu ambao una maneno yake. Anajaribu kukufanya kukuleta kama vile umekaa pale unaandika, unajaza diary yako. Pia you are just imagining yourself uko pale umekaa una read a book. Imagining yourself pia ukiwa pale unaangalia Netflix huku unakula popcorn zako. Imagining your place uko pale unacheza games. Guys, this is also something you should not ever ever take for granted. Nenda Mlimani City, kanunue games za Monopoly, chess, Ludo, any kind of games you can find. This is something which is going to add value to your place. Na watu ambao wanakuja kama a couple au wanakuja as a family, they usually like these extra perks. So please, please make sure you do this. Kuna greens unaweza ukaziona pale. You can also see kuna staff wake ambao amejaribu kuwapiga picha hapo. This is actually speaking out, screaming to you kwamba when you come to our place, you're providing a meaningful income to us, who in turn provide a meaningful income to our staff ambao ni our community. So you're building our community to become a better place. So it's more like a cause thing. And then pia, as I said, this person amepata, for me amepata kama 4.8 over 5 kwa sababu amejaribu ku exaggerate places nyingi ameziweka. Ameweka pia coffee station. Unaweza kuona kuna coffee brand hapa ameiweka pamoja na hiyo mug pamoja na hiyo coffee hapo pembeni. Pia amejaribu kukuimagine ukiwa wewe mwenyewe unajaribu ku smell the freshness of the garden, na as you can see again kuna hilo shuka la Kimasai hapo kwa nyuma, na amevaa hii batiki. By the way guys, this shirt ambayo ameivaa, it's very iconic among wazungu huko duniani, so please make sure kwamba hivi vitu una take advantage of them. These things vinaita sana mtu kuja kukaa kwako, especially wageni ambao ndio wageni wetu wakubwa sana. So this place automatically allows pets, as I can see kwamba ameweka paka hapo, pamoja na paka anakuwa caressed na huyu owner wake. Ameweka sehemu ya nje kwa ajili ya kukaa, ameipiga picha hapo, you can see it. The place also screams security, so kuna mbwa wa security pamoja na hiyo security logo ya hao watu wa security ameiweka hapo. Na pia picha zake zote zina captions. Amejaribu kuonyesha kwamba the place ina parking area nzuri, which you can see hapo, lakini pia amejaribu kuonyesha kwamba the place offers airport pickups on request, and you can see kuna mtu actually from that place ana offer an airport pickup, and at the same time amevaa t-shirt ambayo ni ya kwao, which screams professionalism from their side. Lastly pia a message from them to you ni kwamba message ambayo utaikuta pale katika chumba chako, wana offer kwamba you're dependent on them, you're not an interruption, you are the purpose of it, you're not an outsider, you're part of our business, we are not doing you a favor by serving you, you're doing us a favor by giving us an opportunity to do so. So again, ame exaggerate kuonyesha kwamba pia anaweza kakupeleka kwenye tour, and ameonyesha kwamba pia kuna breakfast ambayo iko tayari, which means this place ina offer ni bed and breakfast, and anaweza kukupeleka sehemu kwa ajili ya the ferry au kwa ajili ya kwenda kununua samaki, early fresh catch. Na ameweza kuonyesha kwamba kuna gems kama hizo ambazo you can buy them from hizo sehemu, lakini pia amekwambia while at Hema you can visit Kazimzumbwi Nature Reserve at Pugu Hills, where you can enjoy canoeing au kayaking, sports fishing, hiking, bird and butterfly watching, and a walk through the forest. So it means this place pia wana offer an opportunity ya wewe kuweza kunini Kuweza kutembelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya travel na tourism. And then this is the coffee zone area which is available at their place. So guys, as you can see kwamba huyu mtu amejaribu kuonyesha vitu vingi sana ambavyo kwanza vinaonyesha uhai wa sehemu yako, lakini pili vinaonyesha vitu ambavyo viko available ambavyo vinawezekana vingine hata hajaviandika, lakini wewe unaweza ukaviona hapa. So guys, wakati unatengeneza picha zenu, make sure unatengeneza picha ambazo zina scream mtu kuweza kukaa kwako. Lakini lastly niwaonyeshe kitu kimoja ambacho I usually tell my clients: when people come to Africa, they're only thinking of two things. They're thinking of the African nature and they're thinking of the beach. So make your pictures stand out by having either of these two kinds of themes only. As you can see, yule ambaye tumemwangalia kabla alikuwa picha zake mostly ziko kama kwenye African nature, zina kama greenish au golden. Some of the places ni kama greenish au golden, lakini one of the very best examples ya mtu ambaye ameweka picha zake zinakuwa zina an African theme nzuri sana ni huyu anaitwa Nyumba Ndoto. You can see them on Instagram, lakini pia yuko kwenye Airbnb. Their theme is basically golden hues, brownish, African. It just screams so much African. Lakini mtu mwingine mzuri sana wa kumwangalia kwenye in terms of kuangalia themes za kumfanya au kumwomba mpiga picha wako apige picha zi reflect hiyo kitu cha the themes, top two themes ambazo zinapendelewa sana kwa watu wanaokuja huku Africa. They're actually, when people come to Africa, they're actually thinking of the white beaches of Zanzibar au Madagascar au Cape Town kule pamoja na the African wildlife na vitu kama hivyo. So here is Nafsi Norman ambao wao wamejitahidi kuweka the themes wako, wao wanapatikana Zanzibar na wamejaribu kuweka theme yao ya whitish au island life au wengine wanaita boho. So make sure mpiga picha wako anapiga picha either of these two themes. Anapotengeneza picha zako zinakuwa in themes aina mbili, either ni African hues ambayo inaweza ikawa ni greenish au ikawa ni golden hues, au akaweka filter ya aina ya island life au whitish au beach theme, wengine wanaita boho theme na those are the only two themes ambazo zitakufanya wewe uweze ku stand out. Kumbuka what we are all fighting for. Sisi kama host tunapambania tuonekane kwenye the top top pages. Tunapambania tuonekane kwenye the top pages. Yani kwamba unajua unavyo search Google, kwa mfano you're searching for Google, si ndio? Una search kitu fulani, kwa mfano una search pale Google unaandika labda just mfano tu unaandika labda gharama za ujenzi, si ndio? Gharama za ujenzi, right? So nimeandika gharama za ujenzi hapo, the first three articles which you'd find hapa. By the way, hizi ni articles zetu za ambazo tumeziandika sisi Hamia hapa. The first three articles which you'd find them ni hizi articles zetu hapa ambazo zinaonyesha kwamba a lot of people usually visit hii site yetu kwa ajili ya ku search vitu mbalimbali. Lakini kitu kingine nataka nikwambie ni kwamba nobody usually goes to the second page. Hata huku chini hardly watu they usually don't go to huku chini chini sana. So a lot of people usually go to the first three people ambao wanawaona pale juu, lakini huku chini hardly watu they hardly scroll huku chini. So the same thing na kwenye Airbnb, unachokipambania wewe ni kuweza kuonekana kwenye top top places hapa juu, yani usionekane zaidi ya nyumba 20 za chini huko, yani wewe upambanie huko kwenye top 20 places. In one of the things which can actually make you appear on the first 20 pages ni including picha zako. So that's it for today. Thank you very much. If you like this channel, this content, please like, share, subscribe. Thank you.